Farouk Shikalo, golikipa namba 1 kwenye kikosi cha Jangwani, nazungumzia Young Africans. Mwenyewe anasema kwamba Yanga bado hajafika, yani pale alipo bado hajafika. Na hii imekuwa kawaida kwa wachezaji wengi wa kigeni wanapokuja nchini kuweza kupiga soka, wanakuwa na mipango yao mingine ya muda mfupi ili kuweza kuendelea na maisha mengine. Kwa upande wa Shikalo, naye anasema kwamba Yanga hajafika kwa sababu bado ana mipango yake mingine ya kucheza soka la kulipwa katika ligi zenye ushindani zaidi. Alinukuliwa mwenyewe akisema hivi: mchezaji yeyote anayecheza mpira ana ndoto, kwa hiyo Yanga kwangu sio mwisho. Popote ambapo nitapata klabu ya maslahi zaidi nitaondoka, naamini Yanga wataniachia, alisikika akizungumza Farouk Shikalo. Na anasema kwamba hawezi kusema ni sehemu gani kwa sasa kutokana na safari yake bado kuwa ndefu, hivyo anachoangalia kwa wakati huu ni timu yake kuweza kufanya vizuri kwanza, lakini pia masuala mengine ikiwemo jambo la mshahara pamoja na masuala ya kifedha. Wakati Yanga ilipokuwa inakabiliwa na ukata, huku wachezaji wa kigeni kama Isa Bigirimana, Juma Balinya, Sadney Urikhob na wengine wakijiweka pembeni kuichezea timu hiyo, lakini hali ilikuwa tofauti kwa Shikalo. Kipa huyo anasema kwamba hali hiyo haikumtingisha kwa vile aliamini ni hali ya mpito na kwamba kila kitu kitakaa sawa. Na mnukuu anasema hivi: katika familia kuna wakati mgumu, lakini pia kuna wakati mzuri. Hali hizi zote inabidi zikukute ukiwa ndani ya familia, na ndio maana mimi niliamua kubaki, alisikika akizungumza Shikalo. Kwa upande wa wachezaji wenzake ambao waliamua kuishia njiani, Shikalo anakiri kwamba ni marafiki zake, lakini yeye binafsi hakushirikishwa katika uamuzi wao ama wakati wanafanya maamuzi. Mwenyewe anasema kwamba mimi nilikuja peke yangu hapa na ndio nikakutana nao hapa. Huwa tunazungumza baadhi ya vitu na kupeana ushauri, lakini katika hili sikupata bahati ya kuweza kushirikishwa, yani kwenye ishu ya wale wenzake ambao waliondoka kikosini Young Africans, na anakiri kabisa kwamba walikuwa ni marafiki zake. Lakini licha ya Yanga kuwa na mwanzo mgumu wa msimu, Shikalo anaamini timu yao inaweza kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Anasema bado tuna nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa msimu huu. Timu yetu ipo katika nafasi nzuri, lakini inatakiwa kupambana kwa sababu ushindani upo wa hali ya juu sana. Na ukiangalia tulipokuwa tunaanza na hivi sasa tulipo, bado kuna tofauti kubwa mno. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda sawa katika msimu huu na tutafanikiwa kuweza kutoa ubingwa, na mimi niko tayari kuhusiana na hilo. Lakini pia Shikalo ambaye ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Young Africans alizungumza pia akaendelea kusema kwamba mashabiki wa Simba ambao walijitokeza kwenye mchezo ambao pia walitoa sare, anasema mashabiki wa Simba walikuwa wamejaa uwanjani wakiamini kwamba wanashinda, lakini sisi tulitaka matokeo ili mashabiki wetu wajitokeze kwenye mechi zetu nyingine ambazo tunaendelea kuzicheza. Simba wana wachezaji wazuri. Kagere ni mchezaji mzuri naye nimecheza naye pia takriban mechi 10 tukiwa Kenya. Ni mchezaji mzuri na mfahamu vizuri kwamba analijua goli pale anapokuwa na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hana utani akiwa anaelekea dimbani ama pale ambapo anakuja kuja kwenye goli lako, mara nyingi imekuwa hivyo. Na Shikalo anasema kwamba kuna tofauti kubwa aliyokutana nayo baada ya yeye kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria wakati wa dirisha kubwa la usajili ambalo lilifungwa usiku wa tarehe 31 ya mwezi wa 7. Anasema Yanga ni mashabiki kupenda kweli timu yao kiasi cha kujitolea hali na mali kuhakikisha timu yao inafanya vizuri. Anasema kwamba hapa Yanga wana mashabiki wengi kuliko Bandari Na wanapenda mpira kweli kweli. Simaanishi kwamba Bandari hawapendi mpira, hapana, lakini pia hapa wamezidi. Na akaendelea kusema kwamba unajua mimi natokea Mombasa, kwa hiyo hali ya joto ni sawa tu na kule joto la Mombasa. Kwa hiyo pia hilo halimsumbui. Lakini kingine ambacho kimemfurahisha zaidi Farouk Shikalo mara baada ya kipindi alichotua Jangwani ni pamoja na dabi ambayo inakutanisha timu hizi ama vilabu hivi viwili vikongwe, Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Licha kuwa na ugeni wa dabi ya Kariakoo, Shikalo alifunika sana na kujijengea ufalme wake kwa mashabiki wa Yanga, na akafunguka kwamba anasema mechi zinakuwa ni za kutengeneza na kuharibu, lakini pia ni mchezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Ikitokea umefanya vizuri katika mchezo ule, tulikuwa tunataka matokeo ili tuweze kupata ushindi kwenye Kariakoo Derby ama kwenye mchezo wetu na watani wa jadi. Hapa alikuwa akiwazungumzia Simba Sports Club ambao walikutana nao kwenye dabi hiyo. Lakini pamoja na hayo yote ambayo yanaendelea, licha yeye kuendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini tunafahamu wako makipa wengine Metacha Mnata pamoja na Ramadhani Kabwili, pamoja na yeye Shikalo Yanga kumpa nafasi, lakini wana makipa akiwemo Metacha Mnata, Ramadhani Kabwili ambao wameonyesha pia kiwango kizuri, hali ambayo inamfanya kocha wa makipa Peter Manyika kuwapanga kwa kuwapa nafasi kila mmoja. Metacha awali pia unafahamu alikuwa anacheza mechi za kimataifa wakati Young Africans walipokuwa wakishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho Afrika, huku Shikalo ambaye alipata nafasi kipindi hicho Young Africans walipokuwa wakishiriki kwenye mashindano hayo alikuwa akicheza mechi nyingi za ligi kuu. Hata hivyo, baada ya Yanga kutolewa katika mashindano hayo, wamejikuta sasa wakigawana mechi kwa maana ya Shikalo pamoja na wenzake ambao wapo kikosini. Shikalo anakiri kwamba ushindani wa namba upo, lakini anachukulia kama sehemu yake ya kuendelea kuwa bora zaidi. Anasema ushindani huu unanijenga kwa sababu makipa wote tupo vizuri, hivyo kila anayepewa nafasi anahakikisha anafanya vizuri ili kuendelea kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Hivyo nitahakikisha kwamba najituma na kupambana, japokuwa makipa wote sisi ni wazuri, nikicheza mimi ama akicheza Metacha au akicheza Ramadhani Kabwili. Kwa hiyo anakiri wazi kwamba kuwepo na ushindani ama kuna ushindani ndani ya kikosi chao, lakini anaamini kabisa kwamba wote wana kiwango na hana shida kuhusiana na hilo na wanashirikiana kwa uzuri zaidi. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu Shikalo kwa namna ambavyo ameliwezea lango la Young Africans, na mara tu baada ya alivyotua Yanga ilikuwa pia na pressure, na yeye mwenyewe Shikalo anasema kwamba baada ya kupokea ofa ya kuja Yanga ilibidi aangalie kwa undani klabu hiyo kupitia historia. Baadaye akagundua kwamba klabu ya Yanga ni kubwa kuliko klabu yake ya zamani ya Bandari ambayo alikuwa akichezea. Mwenyewe anasema pressure iliyokuwepo kwa sababu nilikuwa nakuja sehemu mpya kwangu, hivyo nilikuwa najua nakuja kwenye klabu kubwa kuliko ninayotoka, hivyo nilikuwa nahitaji utulivu na akili zaidi kuweza kucheza katika nafasi hiyo ama kukaa vizuri langoni. Na anasema kwamba mashabiki wa Yanga wao ndio nguzo ya klabu, wao ndio wanafanya sisi tujitume, kwa sababu tukipata matokeo mabovu wanaumia. Kwa hiyo hali hiyo inatufanya sisi tuweze kujituma zaidi bila kuleta mzaha kila timu ambapo inakuwa inacheza, na anaahidi kuweza kuhakikisha kwamba anaipa timu yake matokeo ya ushindi pale anapokuwa yuko golini, na kuhakikisha anakuwa hana utani na kuweza kuchomoa michomo mbalimbali ambayo inakuwa ikipigwa ama ikielekezwa golini kwao. Kwa hiyo Shikalo mwenyewe anasema kwamba Young Africans bado hajafika, ni njia tu ambayo anapita. Ndoto yake kubwa ni kuweza kucheza kwenye vilabu vingine vikubwa ama kucheza nje tena, maanake kwamba kupata nafasi mbali na hapa Tanzania, na ana imani kwamba ndoto hizo kila mchezaji anazo, yani hakuna mchezaji ambaye hatamani kwenda kucheza nje ama kupata sehemu nyingine ambayo itakuwa na ushindani. Kwa hiyo yuko Young Africans kwa sasa, lakini ana imani kabisa kwamba anapita, muda ukifika ataondoka na kwenda kuendelea na maisha sehemu nyingine, licha ya sasa kuweza kuaminiwa na kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza, na sasa hivi chini ya kocha mpya mzungumzia Luc Eymael ambaye ametoa kikosini. Farouk Shikalo bado ameendelea kuweza kuaminiwa kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza. Sasa ni lini ama ni wakati gani ambao Shikalo ataondoka, mimi pia sifahamu, lakini atakapokuja kuondoka pia atajuzana hapa kupitia Voice Kitaa TV. Lakini kwa sasa bado ni mchezaji halali kabisa wa Young Africans, licha ya baadhi ya nyota wa kimataifa ambao waliamua kuweza kuachana na kikosi hicho, lakini yeye aliamua kuweza kubaki na anasema kwamba alikuja mwenyewe, kwa hiyo hakuona maana ya kupata shinikizo ama kuweza kushauriwa na mtu mwingine yoyote. Aliamua kuweza kubaki yeye mwenyewe pamoja na changamoto mbalimbali ambazo Yanga ilizipitia ama ilikuwa ikikutana nazo, ikiwemo masuala ya mishahara na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikitajwa vimewaondoa nyota wengine wa kigeni. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, lakini pia dirisha la usajili limeshakwisha kufungwa rasmi, na mchezaji ambao Young Africans walifunga naye alikuwa ni Bernard Morrison ambaye ametoka katika klabu ya DC Motema Pembe. Kilichobaki ni kimoja tu, tuone sasa timu yenye ushindani ama tuone namna ambavyo Young Africans watakuwa wakishindana kuweza kupata matokeo ya ushindi. Ya kwako ni yapi maoni? Yaandike hapa, halafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia na nayafanyia kazi kwa urahisi na ukaribu zaidi. Asante kwa Francis Lesilwa, lakini pia asante kwa Brenda Gwembe, Forlatus Zongo na wengine wengi ambao wameendelea kuacha maoni yao kupitia hapa Voice Kitaa TV, na yapitia na naona kile ambacho unakiandika. Ili uwe unafikiwa nazo kwa urahisi na ukaribu, jiunge pia kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema, lakini pia asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.